Si ndwele, sawa?
Mwix, huwezi ongea hivyo. Huwezi ongea hivyo.
Mwix, unajua kusema tu kweli kwa mtu amespend, unajua ni mtu amekusupport. Unaenda kwa ile wakati, unajua ile wakati ulikuwa in need sana, mtu alikusaidia, Boni alikusaidia ukatoka. Like unajua kurudi kwako amepata uko na mtu mwingine, unajua ni so hurting, si kitu poa. Least manzee unamwambia yeye ni mbaba, oh, mara nini, unajua si poa, sio?
I don't care. Unajua ni nini? How comes huyu msee aninyamazie, aniongeleshi?
Lakini
Kuna mwingine hapa ananijali, anataka kujua vile niko.
So, fanya hivi. They're wasting our time. Acha huyu, acha naona wana huyu alipata acha namba ya huyu na huyu alipata acha namba ya huyu.
So oh, okay bro, hiyo time umeenda kando kidogo, tumeongea ongea mambo, lakini huyu amekubali, amesema kwamba huyu alikuwa mtu wake, Boni alikuwa mtu wake wa kitambo, ile kitambo, unaona. Lakini sasa huyu in 2 months time hiyo akukuja Kenya, vile amekuja hivi nyuma miezi 2 ameblock huyu. Sababu ya kumblock anasema kwamba huyu alienda kanyamanza, unaona, ati ndio maana akamblock. Sasa nakuuliza hivi Mwix, ulionya huyu amenyamanza ndo kamblock ama alinyamanza for once ukamblock?
Yes.
Ulimuuliza hata sababu ya kunyamanza?
Hapana, si aliona tu anyamaze. Sasa mbona nimuulize na shajinyamazia?
Ukaamua move on?
Yes, nikaamua.
Okay, nimesikia ya kwamba huyu alikuwa mtu wako kutu since 2023 na huyu amesema 23. Sasa nani alikuwa? So ulikuwa unacheza huyu baada ya kusupport uenda nje ya Kenya?
Mimi nilipenda huyu.
Okay.
Huyu tu tuseme, nilikuwa nataka tu anisupport story kishaga. Si ni hivyo?
Lakini mimi nataka nikwambie ukweli.
Mhm.
Naona kama unatetea huyu sana. Uko upande wake sana.
Ah, okay.
Unajua kuna kitu moja ameongea na sijaona mahali penye unanisupport.
Mm. Mm.
Sababu amesema ati
Mm.